Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al Fatah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV online, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu kinachozungumzia mambo ya maisha ya ndoa. Tunachokilenga katika kuzungumzia maisha ya ndoa ni kutaka maisha ya ndoa yawe salama, yawe mazuri, yasiwe na migogoro, kupatikane upendo katika maisha ya ndoa. Kupatikane upendo katika maisha ya ndoa, upendo ambao ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Vitu gani vitaleta upendo? Tumezungumza baadhi ya vitu huko nyuma, tumetaja twaa, tukazungumzia na vitu vingine kama umfuatiliaji mzuri. Leo biidhnillah tutazungumzia vitu vingine ambavyo vinaleta upendo katika ndoa au katika maisha ya ndoa. Ni vitu gani? Cha kwanza, tabadulu shukru, kubadilishana, kupeana shukurani, kushukuriana. Walmadhu wathana, na kusifiana. Heu, kupo haya ni mambo yapo. Maana mtu ukimsifu wafurahi na usipomsifu mtu achukia. Sasa leo tutaongelea hivi vitu, hata kama ni kwa muhtasari. Almuhimu ufahamu kwamba vitu hivi vinaongeza upendo katika ndoa. Vitu hivi yushajiu kathiran ala aliqdami fi lhayat binajahi. Vitu hivi pia vinaleta tashjii, kumpa mtu yani nguvu ya kumfanyia mwenzake mambo zaidi na zaidi. Hii uko kubadilishana shukuru, kusifiana, kuombeana dua, Kwa mfano kumwambia mwenzake jazakallahu khaira, shukran lak, asante na shukuru, kwa lugha unayotaka, thank you, na lugha yoyote ile unayoitaka. Almuhimu vitu hivi vipatikane, na vikipatikana vitu kama hivi, yashuru zawju wa zawja anna juhdahu wadaa fi makanihi almunasib. Unapompa shukurani mwenzako, unapomwombea dua mwenzako, unapomwambia mwenzako asante, unapomwambia jazakallahu khair kwa kitu ambacho amekifanya, Yule unayemwambia atahisi kwamba juhudi zake ameziweka mahala pake, yani mahala hasa hakukosea. Yani kama ni wema aliofanya, kama ni jambo ambalo amelifanya la kumsaidia mwenzake, akashukuriwa, akaombewa dua, akapata kasifa kidogo kwa ajili ya Allah, lakini basi ataona kwamba kweli juhudi yangu nilifanya tena kwa inastahiki hasa mtu kama wewe kumfanyia hivi. Na ni vitu katika jamii hivi ni wachache sana ambao wanakumbuka vitu kama hivi. Naam, tuanze na ashukuru, kubadilishana, yani shukurani ile. Ni ukweli usiofichika jamani. Mtu unapomfanyia kitu kizuri, unapomsaidia, labda alikuwa hana hela ya kula, ukampa hela ya kula. Alikuwa na jambo lake zito peke yake hawezi kulifanya, ukamsaidia na kadhalika. Almuhimu iwe ni kusaidiana tu. Alafu yule mtu baada ya hapo asikupe shukurani, asikushukuru, kama binadamu wajisikiaje? Hujisikii vizuri. Utakwenda unangoja, unatamaa kwamba labda atakuja atakunipa shukurani. Si lazima, hata kama umefanya kwa ajili ya Allah, lakini kuna yani ndio muamala wetu, yani ndio mila yetu na desturi kushukuriana. Mwisho unaweza ukaja ukasema kwamba jamaa hana shukurani hata kidogo, wema wote niliomfanyia. Hii ni kwamba nafsi inasononeka. Lakini ukimshukuru atafurahi sana, atafurahi sana na atakaa afikirie kwamba sijui nimsaidie lipi jengine huyu jamaa ana shukurani kweli, sio hana, huyu jamaa ana shukurani kweli kweli. Sasa hayo si kwetu sisi tu wanadamu, hata kwa Allah mwenyewe. Tukiangalia katika Suratul Baqara kuna hizi aya zinasema, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Allah anataka ashukuriwe. Katika surati mesao kidogo 7, Allah anasema imalu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya shakur, fanyeni mambo mazuri enyi watu wa Daudi kwa ajili ya kumshukuru Allah. Alafu Mungu akasema wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru. Kushukuru ni kitu kikubwa sana. Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawaongezea zaidi na zaidi. Na kwa mwanadamu ndio hivyo, ukimshukuru mtu afurahi, aona huyu mtu. Kwa hiyo ndio hivyo majumbani pia, kwa sababu mwenzako ataona kweli hili nililolifanya hasa nimeliweka mahala pake. Wamshukuru mwenzio kwa jambo alilokufanyia, mwapeana nguvu. Lakini kama mtu atakuwa hana shukurani, pia usife moyo, uwe mume uwe mke, unaingia kule wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yani wewe unalisha maskini, mafakiri na watu wengine kuwasaidia, washukuru wasishukuru, lakini innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunawalisha nyinyi kwa ajili ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala shukurani. Sasa mkitupa sawa, sio vibaya, lakini watu wanataka shukurani ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho. Kwa hiyo mtu kama unamfanyia kitu kizuri yeye hana shukurani, usichoke, wewe fanya kwa ajili ya Allah. Kama yeye mtu hana shukurani, je, Mungu hana shukurani? Shukurani ya huyo mtu si akikushukuru amekwisha tu, nafsi yako tu imekaa na yeye, lakini je, shukurani ya Mungu? Lakini kibinadamu, na hii shukurani nayo inaongeza upendo. Shukurani nyingine ni kule kumwombea mtu dua kakufanyia jambo zuri, na Mtume asema man ata ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu fad'u Allah, mtu akiwatendea wema mlipeni, msipopata cha kumlipa basi muombeeni dua.
Hamida. Haya, njoo. Haya, pesa hii uende ukatumie skuli eh? Haya. Asante mama. Haya.
Mama, mama mdogo.
Nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Sasa nenda zangu bila
Wifi, wifi. Usimfanye hivi mtoto.
Ramdani sirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
We hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika we? Usimfanye hivi mtoto, elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Sasa hapo nyumbani mamie Shekhele kwa mfano, Mama Nabil kapika chakula kizuri, wewe wala Sheikh Rashid wala washiba ondoka wajiramba kibakuli umekiramba kile kota, Mama Nabil ndo kapika chakula hiki, lakini atakumwambia asante mke wangu kwa chakula, twashindwa. Na sisi watu wa pwani ndio zetu hizi, twakumuta saruni twaondoka, wake zetu hatuambii, twashindwa mpaka na watu wa sijui Mwanza. Kwa mimi nimetembea Mwanza kwa shukurani shekhe, mpaka wana aibu na yeye pia wenda ni mgeni, lakini enda shukurani kwa mama mwenye nyumba. Hili jambo sisi watu wa huku pwani tumejisahau sana. Kwa hiyo hii inaleta upendo. Mtu ukimshukuru kwa wema aliyokufanyia, wallahi kesho anafikiria huu mchuzi ni uongeze kitu gani tena ili apate kufurahi zaidi. Maana ile shukurani yako ishamtengeneza, ishampa kitu fulani. Lakini tumejisahau kwa sababu chakula umenunua wewe, basi ndio basi. Na wanawake nao wajisahau. Mzee kapata shida akakoswa koswa huko na boda boda na nini, kaleta huo msosi ambao umeupika, na yeye naye umempa shukurani, ukaambia mume wangu asante kwa kutuletea ubwabwa, asante kwa kutuletea sijui urojo, asante. Mambo jamani ni huku na huku. Tabadulu shukr inajenga upendo. Kila mmoja ataona kwamba kweli mimi hii bidii niliyoifanya nimeifanya iko mahala pake. Kwa hiyo tuambizane jazakallahu khaira, Allahu yutika alafia. Hiki ni kitu muhimu sana, tumejisahau. Wewe unaonaje ukiambiwa hivyo? Mtu amekushukuru, mtu umemfanyia jambo amekuombea dua, mtu umemfanyia jambo amekwambia asante. Ni kitu muhimu. Chengine, almadhu wathana, kusifiana. Wanaume leo wengi wanaweza wakawasifu wanawake wa nje eti wamependeza, lakini mke wake ambaye amemnunulia nguo, yeye ndo kamnunulia ile nguo, amevaa hapa ndani, tena mke ajipitisha kusudi, aogopa kukwambia tu mume wangu aonaje hii. Na kuna wengine mpaka maana yule mume asivyokuwa na yani ajifanya hamnazo, mpaka yule mke amwambia kabisa mume wangu aonaje nguo aliyovaa, basi utamwona mtu hebu nenda kule. Sasa hii jamani, kweli ndivyo hivi Sheikh Khatibu tunavyowafanyia wake zetu? Mwana amevaa gauni, umemnunulia wewe zuri, amependeza dera lile, akapiga na wanja, akatia lipstiki, poda nini, ajipitisha hapo ili mwambie, wataka kuambiwa maneno. Sasa yana gharama gani au maneno kumwambia mke wako, ah, mke wangu leo mwanangu kama huri laini. Hebu jaribu kumwambia mke muone atakavyojivunja vunja, yani yale madaha ataongeza zaidi raha pale nyumbani. Lakini leo mtu aweza akamsifia mtu amemwona kwenye TV akamsifia, mtoto kapendeza yule, na mke wake yuko pale pale amekaa, mke wake siku zote hamsifii. Sivyo tunavyofanya jamani. Maisha ya ndoa tunayafanya yanakuwa mabaya. Ndio unaweza kuona mtoto wa kike saidi ile nguo anaenda kuivua au enda kulala chumbani, hana hata haja kukaa na wewe pale, umetengeneza umeharibu. Judhuru lmahabbati taktauha lisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na tabia mbaya. Hii ni tabia mbaya, hii ni tabia mbaya ya kutokumsifu mkeo. Na wewe mke naye msifu mumeo.
Sio enda msifu nani Faisal Toto huko. Tunaona watu wamsifu mchezaji Faisal Toto, Faisal. Wewe hajakusifu hata siku moja. Mwatafuta talaka wenyewe nyinyi. Lazima tuambizane ule kweli. Mimi pia nataka kusifiwa bwana. Wewe ndio kumsifu sijui Makame, Faisal Toto sijui. Kwa hiyo bwana, kusifiana. Watu wasifiane jamani, ndio mambo yanakwenda vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman la yashkuru alqalila la yashkuru alkathir, asiyeshukuru kichache kingi pia hashukuru. Akasema tena la yandhuru Allahu, Mwenyezi Mungu hatomwangalia mwanamke la tashkuru lizaujiha, asiyemshukuru mumewe na wala asiyetosheka na mumewe. Kwa hiyo haya ni mambo twatakiwa jamani, tufanyeje? Twatakiwa tuyafanye pale nyumbani ili kupatikane nini? Kupatikane amani na upendo, upendo ambao ndio utakaoendesha maisha yetu ya ndoa, kama tulivyosema huko nyuma kwamba ni nini? Ni rasilimali ya maisha ya ndoa. Halikadhalika kuna kitu chingine, alqanaa, na hiki hasa kinawahusu wanawake, kukinai. Maana wanawake leo hiki yataka, kile yataka, kile kule yataka. Akimwona jirani tu ana makochi mapya akashaleta vurugu nyumbani kwa mumewe. Nimemwona jirani mzetu kanunua makochi mapya, sofa ni mke wangu angalia na uwezo wangu. Sasa sisi tutaishi kwa kuwaiga wenzetu, tuangalie na uwezo wetu. Mwanamke akiona kile akitaka, akiona, alaikum bilqanaa fa inna alqanaata malu la yanfad. Kinaini, jilazimisheni na kukinai, kwani mtu mwenye kukinai kwamba ni tajiri huyu, ana mali isiyomalizika. Hey, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhia na kile alichokupa Allah, wewe utakuwa ni tajiri kwa watu. Lakini mtu wa kufanya mambo kama haya, kukinai, kuridhia na hayo ambayo si mwingine ila ni mcha Mungu, ni yule fadhfar bidhati dini taribat yadak, mpati mwanamke mwenye dini, usipompata unkula huna sara juu. Mtu ambaye ajua dini, amesoma vizuri, ameelewa. Ndio maana tuambia tukitaka kuoa tuwaoe hao. Haya mambo yanaleta upendo nyumbani. Maana wewe nda nyumbani umekosa, lakini wajua mke wangu hana neno, nikifika ataniweka mimi chini antoe mawazo mke wangu, maana ajua Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya. Yaumun lak wa yaumun alaik. Leo utakula bamia, kesho utakula kuku. Ndio alivyo. Leo siku itakubana, kesho utajimwaga. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo ya kuyatumia, na ndio tabia nzuri hii. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kana watu kwa tabia nzuri. Innakum lan tasau nasa bi amwalihim, nyinyi hamtowatosheleza watu kwa mali zenu. Walakin yasauhum bastul wajhi wa husnul khalq, kinachowatosheleza wao ni tabasamu, uso kuweka vizuri na nini na tabia nzuri. Haya ndio yanayotakiwa tukiwa majumbani, tuwe na tabia nzuri. Tabia nzuri ndio hizi, kufanyaje? Shukrani, na nini tena, kusifiana na kadhalika, ili maisha ya ndoa yaende vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa fi halqatin jadida insha Allah. Astaudiukum Allah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.